للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinat, Bayyinat, إنه القرآن حيث المعجزات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Karibuni sana ndugu watazamaji katika kipindi chako kitukufu cha Albayyinat.
Na Albayyinati ni kipindi chenu ambacho mnakipenda kinachokusanya hawa mashekhe mnaowaona hapa na kutafsiri Qur'ani kwa njia nyepesi na njia fupi yenye kuleta faida.
Na insha Allahu taala katika kipindi chetu cha leo tunaanza kwenye aya 98 katika Suratul An'am biidhnillah. Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu, ndugu yetu mtazamaji, biidhnillah taala tukiwa tuna mwendelezo wa Suratul An'am kwenye aya 98 ambayo itatupelekea kufikia mpaka pale Mwenyezi Mungu alipokuwa ameweza kutukadiria. Na mashekhe, aya za kipindi kilichopita zilikuwa zikionyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu na mambo mengi anayofanya kwa ajili ya waja wake, na bado mtiririko ni ule ule na zinaendelea mpaka baada ya utakuja kuona kwamba namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa mbunifu, lakini vipi wanadamu wanapokea neema za Mwenyezi Mungu ambazo ameweza kuzifanya, kama unavyoona hapa niliposema huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida famustaqarrun wa mustawda'un qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun wa huwa alladhi anzala minas samai ma'a. Kwa leo unaona kazi ya Mwenyezi Mungu, mambo anayofanya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, vitu mbalimbali, lakini mwisho waja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banati bighairi ilmin subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Haya ndiyo ambayo inaonekana kwamba namna gani mwanadamu anavyopokea neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi aya takriban bado zina mtiririko mmoja za kuonesha namna gani Allah anavyojipendekeza kwa waja wake, ukubwa wa Allah na namna gani tunapokea hizi neema. Nafikiri tuanze kuzikokotoa hizi aya. Na kipindi kilichopita shekhe, kama kwa tufanya ule ushindani, basi kipindi ulikibeba hasa kwa sababu ulitupeleka kwenye mushtara na kuna shamsi na vitu gani, lakini bado muendelezo upo na fursa bado unayo. Hebu tuomba ukokotoe kwenye maneno yale tutakuja kuchangia kwa pamoja. Bismillah.
Nilipopotoe wapi sasa?
Upopotoe kuanzia huwa alladhi anshaakum min nafsin wahida 98.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyewaumba na kuwaanzisha ala ghairi mithali sabiq. Si kwamba ule wakati anawaumba labda Allah ilikuwa atazama mahala halafu akawa atengeneza. Yeye amewaumba, na kama aliwaumba kwenye mchanga pia hakutazama, kama aliwaumba kwa kutokea mke na mume pia hana mahala alipotanga alio nini, lakini aliyoianza ya kwanza ambayo ni umbile la kwanza aliliumba Allah ilikuwa min turabin. Na hii inathibitishwa aya Allah anayosema wa min ayati an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Ni katika alama za uungu wake Allah kuwaumba kwenye kitu ambacho wakiona ni dhaifu, ni mchanga, halafu akawaumba kwenye mchanga ambao aliubadilisha ukawa udongo. Sasa yeye wa huwa alladhi anshaakum min nafsin wahida, ameumbwa mwanadamu kwanza, imeanza nafsi moja, na nafsi hii ikapewa alqawama ambao ni mwanamme. Sasa pia ni kwamba wanaume tuna nafasi tokea wakati wa kuumbwa, alianza ni mwanamme na halafu mwanamke akatoka kwetu sisi, min dhila Adam, tena dhila al-aisar, kisha a'lahu wa in awaja dhila a'lahu, yani kibavu kinini kilichopinda kibavu ni kile kibavu kilicho juu. Min nafsi wahida. Famustaqarrun wa mustauda. Neno hili lina khilafu katika ulama. Abdullah ibn Mas'udi na Abdullah ibn Abbas wa Abi Abdurrahmani As-Sulami na kina Ata na kina An-Nakhai wamesema kwamba famustaqarrun, yani mwanadamu baada ya kuwa kuumbwa kuna umbile jengine amekwenda akaumbwa kwa namna nyingine. Ndio maumbile tulionayo kwamba ili wewe utoke mwanadamu lazima uwe na mahala pa kutulizana, ambayo ndio stoo yako. Stoo yetu sisi ni tumbo, na utulizani kwetu ni lile fuko la uzazi. Famustaqarrun wa mustauda, akawa sasa anazaliwa mwanadamu katika umbile la Allah. Zote hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, mahala pa kutulizana ambapo ndio sehemu yake yanayopatikana mwanadamu mpaka akawa ni mtu kamili, kiasi ya kwamba duniani ajidai akawa afanya gogi au ajifanya mwamba fai, lakini ametokana na hayo, kwanza mchanga, halafu akatolewa kwenye tone la maji, tena akawekwa sehemu ambayo kwa kawaida huwezi kukaa, lakini kwa hikma ya Allah akawekwa kwenye tumbo la nani? La mama. Ndio hapo mustaqarrun wa mustauda. Kisha Allah akasema qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun, tumepambanua hizi aya, hakika tumezipambanua hizi aya kwa watu wenye kufahamu. Sisi Allah tujalie katika wale wanaofahamu.
Asante. Sheikh basi.
Wa huwa alladhi anzala minas samai ma'an,
Sheikh, naomba usije kutumeza, hebu tumwachie Sheikh Ali hiyo. Sababu bado wala hujaingiza mudakhala hapo.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa, naye Allah, huyo Allah aliyefanya hayo ya nyuma yote tuliyoyataja, alladhi anzala minas samai maa, ndiye ambaye ameteremsha kutoka mbinguni mvua. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay, kwa mvua hiyo ikawa ni sababu ya kupatikana mazao yote. Fa akhrajna minhu khadira, kwa maji hayo mvua ilionyesha, baadhi ya hiyo mimea imetoka hali ya kuwa ni rangi ya kijani. Nukhriju minhu habba, mimea hiyo ya kijani ndani yake tunatoa punje mutarakiba, zilizopandana, zilizojaa, kama vile unavyoona punje za mahindi au mtama. Wa minan nakhli, na hivyo hivyo kwa mvua hiyo kwenye mimea hiyo baadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa pia, ameotesha mitende. Kwenye mitende hiyo, min tal'iha qinwanun dania, kwenye hiyo mitende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa kwenye misuko, naitwaje ile
ile mikocho, yani lile
mikocho, ametoa
Kocho, mimi najua
kocho lile ambalo
na kole.
kole.
kwenye tende si kole, kole ni kole kweli, lakini yani twaliita kocho kwa sababu lina vile vinini, alafu zile zenyewe
Zimeingia huko.
Naam, naam.
zimekaribiana, kwamba ni au kole zima au kocho zima. Sasa likiwa kocho ni kwamba ndani vijidogodogo, lakini ni vingi ajabu,
Viko vingi.
Iko vingi, naam.
kama vile anavyozaa chura. Chura azaa yai lenye kocho ndani.
Mashallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametoa mfano wa matunda ya mtende, jinsi anavyoyatoa yale makocho yake au matawi yake, kiasi ya kwamba unaona kwamba ni matunda yaliyojaa tena yako chini kwa chini. Wajannati pia na chini kwa chini, ning'inia chini kwa chini. Wajannati min anab, na pia Mwenyezi Mungu kwa mvua hiyo ametoa bustani, mashamba ya mizabibu, wa zaitun na mizaituni, wa ruman na mikomamanga, mutashabihan wa ghaira mushtabihan wa ghaira mutashabih, kuna yanayofanana kwa umbile lake, kwa rangi yake, kwa ladha yake, na kuna mengine hayafanani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, undhuru ila thamarihi idha athmara wa yan'ihi, angalieni kwa kutafakari sana matunda yake yale, jinsi yanavyokuwa, jinsi yanavyotoka, jinsi na pia angalieni jinsi yanavyokomaa na kuiva. Utaona maajabu makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minin, inna fi dhalikum la ayatin liqaumin yu'minun, hakika katika hilo kwenu kuna dalili za wazi za uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwepo wake kwa watu ambao wenye kuamini. Kisha Allah akasema waja'alu lillahi shurakaa. Pamoja na hayo yote, pamoja na hayo tuliyosimulia na kuyaeleza juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawa wamemfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana washirika. Hawa washirika wenyewe aljinna, ni majini. Wakaona kwamba hawa ni washirika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawapa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khalaqahum, hali ya kuwa Allah ndiye aliwaumba wao pia hao majini. Wa kharaqu lahu banina wa banati, pia wakamzushia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana watoto wa kiume na watoto wa kike, kama ilivyozungumzwa huko nyuma kwamba wamesema kwamba Masih Isa ni mtoto wa Allah, Uzair ni mtoto wa Allah, na malaika ni mabinti watoto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bighairi ilm. Hayo wameyasema bila ya kuwa na elimu na ujuzi nayo. Subhana, Allah ametakasika na hayo yote, wa ta'ala, na ametukuka, amma yasifun, na yote ambayo wanayoyaeleza kuhusu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mapungufu. Badiu. Naam.
Badiu samawati wal ardh, muumba wa mbingu na ardhi, yani ndio mwanzishi aliyeweza kuileta bila ya, kama alivyosema Sheikh, bila ya kuangalia sehemu, kuiga sehemu, bila mfano.
Bila mfano.
Badiu samawati wal ardh, muumba wa mbingu na ardhi, au mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Anna yakunu lahu walad,
Samahani shekhe, tuingie katika mapumziko kidogo, alafu tutarudi tena insha Allah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi na kipindi ni Albayyinat, na tukiwa katika aya ya 101 ambayo ilikuwa anayekokotoa ni Sheikh Saidi Omar Suleiman. Naam.
Badiu samawati wal ardi, muumba wa mbingu na ardhi, au mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Anna yakunu lahu walad, atakuwaje na mtoto? Yani wale wanaomsingizia kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, kama alivyotajwa Sheikh wangu kataja kwamba kuna ambao wanasema malaika na watoto wa kike, wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu, wanasema Masihi mwana wa Mungu na mengineyo. Sasa Allah asema anna yakunu lahu walad, atakuwaje na mtoto? Walam takun lahu sahiba, na hali hakuwa na mke. Maana ukisema hivyo maana yake italazimisha kwamba Mungu awe ana mke ndio apate mtoto, vinginevyo itakuwa kapatikanaje? Kwa hiyo
Yani amezalia wapi huyo mwana?
ndio maana wakasema kwamba ni tusi kubwa sana hili juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, maana yake atakuwa ana mke. Sasa ukisema ana mke, ina maana ndio umeleta adhamu firia
Nileta mambo mengi sana hapa.
sana, umevuruga vuruga sana, jambo baya sana.
Kuna mambo mengi yatakayozalika hapa.
Ndio maana Allah anachukia na mbingu zinachukia na ardhi, takadu samawati watafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati illa ati
Jibal hadda anda'u lirrahmani walad
Hapo Allah alikasirika mno
rrahmani. Kwamba Allah alikasirika sana katika hilo. Wa khalaqa kulli shay, wa khalaqa kulla shay, na yeye ndiye aliumba kila kitu. Anaashiria kwamba vyote ni viumbe vyake. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abda wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi, anakijua vilivyo.
ata arrahman abda.
Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu. Dhalikum, shaka sema dhalikum, hiyo huyo nyinyi
huyo nyi.
Huyo nyi au huyo we.
Sasa anaishia nyinyi.
huyo nyinyi.
Ulaika, hao we, ulaika humul muflihuna, khitabu linabii, hao we, ulaikum, hao nyi. Si Kiswahili bwana.
Dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake, ambaye ndiye aliweza kuumba hivyo.
Khaliqu kulli shay.
Kwa hiyo hapa tukiangalia kuna wale ambao sasa hivi wamekuja na hoja mpya ya kuthibitisha vurugu zao, wanasema kwamba hakuna tauhid rububia, hakuna tauhid uluhia, hakuna tauhid al-asma wa sifat, hivi vyote vimetungwa, kwani mtume alishindwa kuleta hadithi akasema hii tauhid rububia. Nadharia potofu, nadharia za kutokuwa na muono wa mbali.
Aya zenyewe zathibitisha hivi istiqraan.
Sasa hapa kataja dhalikumullahu rabbukum, aliyafanya hayo ni Bwana mlezi, na ndio maana wale wote hata wasiokuwa Waislamu ukiwauliza man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah, man yote wanakiri
Naam, Allah ni al-uluhiyya,
Na hata hivyo
ndio tauhid rububia hiyo.
na hiyo Allah pia ni tauhidi uluhiyya. Dhalikumullah, ay huyo nyi Allah, ay dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in.
Ndiye Mwenyezi Mungu, la ilaha
Rabbukum
Na hata
illa huwa.
ay
ukiangalia pia khaliqu kulli shay fa'buduhu.
naam, al-khaliq al-mutasarrif al-mudabbir huwa ar-rabb.
Bas fa'buduhu al-uluhiyya.
Wa naam, dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in.
Sasa ni ufahamu mbovu tu au ni ule upinzani wa kuminyana tu bila sababu yote, sio kwa msingi.
Mashaallah.
La ilaha,
Ila bwana kuna
Wewe tumalize ya Sheikh alafu
ngoja tumalizie. La ilaha illa huwa, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu. Khaliqu kulli shay'i fa'budu, muumba wa kila kitu, basi ni muabuduni. Kwamba anathibitisha tauhid rububia ili kufikisha kwenye tauhid al-uluhiyya,
maana huyo anayefanya hivyo ndo anastahiki ibada.
kwa kuabudiwa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye juu ya kila kitu ni mlinzi na anakichunga. Na tumalizie na ya mwisho, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, hayamfikie macho kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anayafikia macho na wenye macho kuwajua vizuri. Wa huwa al-latif al-khabir, na yeye ni mjuzi wa yale yasiyoonekana na ni mjuzi wa yale yanayoonekana. Naam.
Yani nilitaka kusema ajabu, yani lugha ya Kiarabu ni tajiri sana. Angalia alipozungumza kocho kwenye mmea, mtofauti alipoeleza kocho kwenye mahari. Ushaona? Huku amesema qinwan ni kole hilo, au sio?
Kwa mwanamke kuonyesha ile mali ni kubwa, wa ataitum ihdahunna qintaran. Qintara yani kwa vipimo vya sasa hivi ni lile bakuli walijaza dhahabu, ni kocho la sio kwamba nkiji dhahabu kidogo, utahesabu mna khilkhali, mna qurtu, mshasikia, mna silsila, mna sijui unqud, yani vitu vingi. Yani ukiapa mimi mahari yangu mimi nitaka ilo kocho la dhahabu mimi, yani ukileta pale ute vyombo vyote
Au sio inaita
ndio seti yani ni kocho zima.
seti ya dhahabu
Khilkhali ni kama unaovaa Masai ile, ushasikia sio hii cheni tu, kuna lile ambalo la sokotwa ilikuwa ile ilikuwa zamani, ile ni dhahabu, na ndio aliyosema Allah, ambao wanawake wakipita wakienda chooni wapiga miguu, alafu Allah sema wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna watubu ila Allahi jamian ayuha almu'minun. Sasa yani lugha ya Kiarabu kule kuja, yani ina utajiri. Kumbe mmea jambo lile lile, yani ni fucho au fucho lile la tende, au sivyo bwana? Siku hizi kuna lugha sema fuba, jifuba amepewa, au sivyo bwana? Sasa mwanamke kuja kumta kwamba ana thamani, ingawa ni vizuri kupunguza mali, lakini akasema wa ataitum ihdahunna qintaran, yani fucho la dhahabu.
Mashallah.
Yani
hapa.
Mashallah.
Qur'ani na
Lakini kuna
Sheikh Said, samahani, ni nataka sijui, lakini hii sura kila tukienda nakuta Mwenyezi Mungu anajitokeza kimapenzi na kujitokeza kiukubwa. Yaani ukiangalia tangu tulikotoka, kila ukisoma maneno mawili matatu utakuta mwenye. Ukiangalia tangu tuliposoma mpaka makta tuliyosoma jana, kipindi cha jana, inna Allah faliqul isbahi wan nawa. Kipindi cha leo ilikuwa ni muendelezo wa namna gani Mwenyezi Mungu anavyoumba matunda kadha kadha, mpaka mwisho aya ambayo tumesimama, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar huwa al-latiful khabir. Yani twabaki kuona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tunamuona mwanadamu baada ya kuona ukubwa wa Mwenyezi Mungu akaanza kumshusha Allah na kumtafutia vitu vingine, ambao ni aya ya 100, waja'alu lillahi shurakaa aljinna wa khalaqahum. Na baada hapo kumtafutia Mwenyezi Mungu kama vile na mtoto, ana mke na mengineyo. Takriban haya ni mambo makubwa sana, tusichoke kuweza kumfahamisha mtazamaji mara kwa mara huu ukubwa.
alafu kabla hajasema Sheikh Saidi, ilikuwa katika hayo maneno ya Kiarabu, watu sijui ni kutofahamu, wametafsiri idraki ni kwamba kuona au kutokuonekana, na alivyosema Shekhe ndio sahihi. Yani macho kukufikia ni kwamba kuona inatangulia, lakini kuona kuna njia mbili. Waweza ukaona bitafsil na waweza kwamba waona tu, lakini huwezi kupambanua. Sasa ule kupambanua ndio idrak. Ushasikia bwana eh? Kwa sababu mtu akitokea mbali kule, kuwa Allah amekupa uwezo kumjua yule ni fulani, ni kwamba macho yako yana ukali sana, au sivyo? Lakini kwamba waona tu kwamba kule kwaja mtu, waona huone. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala si kwamba eti kwamba akhira haonekani, aonekana, lakini sasa huo ufafanuzi wako kwamba macho uweze kusifu hivi hivi ndio shida. Ushaona? Sasa wale waliosema inna mudrakun ni kwamba wawaona wale, au sivyo, kwa mbali, lakini sasa watakuja tukuta hapa wafanye watakavyo, maana watajua kadha kadha kadha. Yani Qur'ani haikutumia kwenye ile aya kwamba wakamwambia Nabii Musa, si tuwaonekana ati hapa tunapovuka, tuwaonekana na watatukuta hapa hapa. Ndio neno, yani kazungumza neno moja katika tafsiri, na hasa ndio inavyotakiwa. Hawezi kufikia yale macho, hayawezi yakakufikia wewe, na kama ni mtu la yudhiriku, maana yake hataki kukimbiza kuona mbali, lakini hawezi yake ndio akakukamata jinsi unavyofaranyua, yani unavyotoka kwa haraka.
Hafikiwi. La tudrikuhu al-absar. Mashallah.
Lakini pia hapa kuna hii itikadi ambayo ndiyo imekuwa sasa hivi ni itikadi mama inaenezwa, ingawa tangu zamani ilikuwepo, ya kwamba Allah hataonekana kabisa, yani Yani wana msimamo kwamba haonekani duniani wala akhera hatoonekana.
Mashallah.
Itikadi ambayo imejengwa sana na baadhi ya mapote, hasa mapote mapotofu, na kwa sasa hivi yamekuwa na nguvu sana, yanafikisha ujumbe huu sehemu mbalimbali. Kwa hakika haina maana hiyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni moja katika anaitumia, na ile aya ambayo iko katika surati Al-A'raf, ile alipo Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipotaka amuone Mwenyezi Mungu akamwambia qala rabbi arini andhuru ilayk qala lan tarani walakin ndhur ila aljabal fa istaqarra makanahu fasawfa tarani.
Lakini ndhur ila aljabali,
Wa ulama wa lugha wasema
Kwa hiyo akatumia lan hapa kwamba nasemaje, harfu nafi wa nasbi wa istiqbal. Kwa hiyo kama ni istiqbal, kwa hiyo ni sasa hivi na baadaye hataonekana.
na baadaye hata kiyama.
Kwa hiyo ni nadharia sura, lakini kubwa zaidi kwamba
Shekhe, sekunde chache kidogo, maana muda umetupa mkono. Naam.
hadithi zimebainisha vizuri kwamba innakum satarawna rabbakum ayan, tamuona Mungu, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar.
Ayana kama tarauna alqamar lailata badr.
Kwa hiyo vitu viko wazi. Sasa kutegemea tu katika lugha peke yake hivi kwa mtazamo huo wao hatundi.
Itapotea.
Sheikh, naomba
yankuwa lan zamakhsharia yani.
Itakuwa sawa.
ufunge kipindi wewe mwenyewe inshallah. Tufunge.
Inshallah ndugu mtazamaji, kipindi inshallah tunasimama hapa, ingawa bado tuna hamu ya kuzidi kupapanua hapa, kwa kuwa watu wengi wamekuwa wakipotosha hizi aya, lakini inshallah tunakuahidi kwamba tutakaporudi tutagusa tena haya. Kwa hiyo usitochoke kusikiliza ndugu yangu mtazamaji. Asante.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda, kipindi kijacho tutaanza aya 104.
Mashallah. Na vile vile mimi katika siku ya leo napeleka shukurani zangu za dhati au zetu za dhati kabisa kwa ndugu zetu ambao wako nyuma ya kamera. Hapa tunaonekana sisi wanne, lakini tuko wengi sana. Wengi, hata wengine mimi siwajui. Kuna wapiga kamera, kuna kila mmoja na mchango wake aliweza kufanya. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya yanayofanyika hapa iwe ni sababu ya Allah kumpa siha njema na kumuondoshea shida zake mbalimbali na kumpa makazi mema fil janna. Amin.
Na pia hatutaacha tukawa ni wapungufu wa kutoa fadhila zetu kwa ndugu zetu waliosimama, waliowasilisha, wacha hivyo tu, na kila waliochangia kwa mchango wa aina yoyote kikaweza kipindi hiki kasimama, hata kama hawapo karibu, basi Allah awalipe kheri na baraka na wajaze, awape riziki njema pana za halali. Salamu alaikum warahmatullah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinat